Sharti ni moja tu, ukikubali kuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi, basi kubali kunyambuliwa, kubali kuongelewa muda wote na watu mbalimbali kupitia Instagram, kwa sababu unakumbuka vizuri mfano Tanasha alipokuwa na Diamond Platnumz, kila kukicha watu walikuwa wanamchambua kuanzia juu hadi chini, wanamwongelea hivi, na jambo ambalo walikuwa wanamwongelea sana Tanasha Donna ni kutokana na muonekano wake wa nyuma. Watu wengi walisema kwamba Tanasha hana makalio na vitu kama hivyo, lakini pia namna ambavyo alivyokuwa anavaa mavazi yake mafupi ambayo yanaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Lakini pia ukiachana na vitu ambavyo watu walikuwa wanamuongelea Tanasha Donna, ukija kwa Hamisa Mobetto pia alikuwa anaongelewa, ukija kwa Zari walikuwa wanasema kwamba amemzidi Diamond Platnumz umri, na sasa hivi lawama pamoja na maneno yote hayo yanahamia kwa Zuchu. Zuchu ndiye anasemekana kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, na kila ukiwa karibu na Diamond Platnumz basi kubali kuongelewa, kubali kuchambuliwa vizuri kabisa. Na sasa hivi tumeanza kuona comments mbalimbali ambazo watu wameanza kuzichambua kuhusiana na Zuchu. Zuchu ni mwanadada mrembo, ni mwanadada ambaye ana kila sifa ya kuwa na Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda kati ya chaguo ambalo Diamond Platnumz amefeli, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa Zuchu wamefeli, na kuna hii comment ambayo nimesoma kama ifuatavyo. Anasema kwamba Diamond Platnumz amemshinda kila kitu Harmonize, lakini alichoshindwa na Harmonize ni kuwa na mwanamke mzuri, kwamba mwanamke wa Harmonize ni mzuri zaidi ya Zuchu. Hivyo Zuchu sasa hivi ameanza kupitia comments kama hizo na ameanza kupitia michambo tofauti ambayo anapokea moja kwa moja kutokea Instagram. Lakini pia sasa hivi kama ambavyo unajua, siku ya kurelease video ya Fine, Diamond Platnumz alionekana pia na Zuchu pale Mlimani City, na alivyoonekana na Zuchu, Zuchu alionekana katika muonekano tofauti kabisa. Zuchu amenyoa nywele zake, na kama ambavyo unakumbuka vizuri, Zuchu alikuwa na suka na nywele ndefu na nini, lakini sasa hivi anaonekana na muonekano tofauti kabisa, amenyoa, na kama ambavyo unaona hizo picha tofauti tofauti ambazo zimepatikana zinamuonesha Zuchu katika muonekano wa kunyoa. Hivyo watu wanaonekana kwamba hawajapendezwa na huu muonekano mpya wa Zuchu alivyonyoa, anaonekana amekonda, anaonekana ni mdogo, lakini pia anaonekana ni mwanamke wa kawaida sana. Hivyo kuna comments mbalimbali pale chini ambazo zimeanza kumcomment Zuchu na kusema katika kitu ambacho itabidi asikosee sasa hivi, itabidi asijiachie na kujiweka rafu. Na of course wanasema kwamba ili uweze kuwa na Diamond Platnumz, jambo la kwanza kabisa itabidi ukeep up na urembo wako, itabidi urembo wako uzidi maradufu. Ukiwa mtu wa kawaida, Diamond Platnumz akawii kukuacha kwa sababu yeye ni msanii na anakutana na watu mbalimbali, anakutana na warembo mbalimbali. Hivyo watu wanamshauri Zuchu asijiachie sana kusema kwamba Diamond Platnumz atakaa naye muda mrefu, na kwa staili hizi za kunyoa watu wanasema itabidi akae vizuri na Diamond Platnumz kwa sababu hatujawahi kuona mwanamke mwingine akiwa na Diamond Platnumz akiwa amenyoa, ukiachana na Wema Sepetu kipindi kile alivyonyoa kipara. Kuna wanawake wengi ambao wametoka na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana nywele. Kama unakumbuka vizuri, Zari alikuwa na nywele, Hamisa na nywele, Tanasha na nywele. Hivyo wanamshauri sana mwanadada Zuchu kwamba asijiachie sana na kujiweka simple, kwa sababu mwishoni itaweza kumgharimu, anaweza kuachwa kabisa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz apende vitu simple, Diamond anapenda vitu ambavyo vimejipanga kwelikweli. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamshauri Zuchu, na hii yote ni kutokana na picha mbalimbali ambazo hizo picha zimeanza kuonekana siku ya jana pale Mlimani City, ambapo kulikuwa kuna harusi ya Diva. Diva alikuwa anafunga harusi jana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walienda pale vizuri kabisa, lakini muonekano wa Zuchu uliwashtua watu wengi sana na kusema kwa Zuchu asijiachie sana na kuhisi kwamba amefika pale, bado ana safari ndefu ya kumpetipeti Diamond Platnumz ili aweze kuzama mazima kabisa. Basi hapo chini ni kushukuru sana, na hapo chini naomba uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanasema muonekano wa Zuchu unaweza usimridhishe Diamond Platnumz na anaweza kuachwa muda wowote ule. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.